Mwanangu, afu dakika za mwisho unapigia hodi kule, unaingiaje maskani kama hivyo?
Samahani, samahani.
Wapiga hodi bado mapema msela.
Samahani brother, ndo nakuomba samahani, samahani.
Watu tuna mastimu yetu natukata stimu, ongea shida yako.
Samahani brother, samahani kwa kukutikisa starehe zako.
Oh, asome nikatikiza, endelea, yaani ongea kilichokuleta, maelezo mengi ya nini vipi babu?
Ah, sawa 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 brother.
Shantoa stimu hapo.
Shida yangu ilikuwa ni unisaidie, kuna mshikaji anaitwa Sam. Anakaa
Sam, sikiliza kwanza. Sam gani? Kuna Sam msanii wa mziki kizazi kilichopita kile enzi hizo, Sam yupi unayemuulizia wewe?
Okay. Anaitwa Sam ndo jina maarufu hapa nasikia.
Sawa, tuendelee.
Yule mfupi mfupi.
Kuna shida gani?
Sasa yule pale anatembea na mke wangu. Sasa nilikuwa nataka tumteke. Kwa hiyo nimeelekezwa wewe ndio unaweza kila kitu.
Ah, au sio?
Yaani
Oh, sikiliza mwanangu. Kwani misumari na upiga hapa imekuchanganya?
hapana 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 hapana.
Sasa shida nini? Nimteke mi? Oh, sikiliza mwanangu, sitaki tuanze kutafutana na Mama Samia mwanangu. Serikali mimi sitaki ugomvi na wewe. Oh, sikiliza mwanangu.
Sikiliza brother.
Oh, usiniguse mwanangu.
Sawa, samahani.
Endelea.
Mimi nakupa kiasi chochote kile cha pesa unachotaka.
Oh.
Yaani yule pale umtie, yaani wewe tu mteke basi.
Au sio? Yaani atekwe tu afu awekwe.
Yaani mimi nakupa kiasi chochote kile cha pesa unachotaka.
Oh, sikiliza sasa mwanangu, yapo kazi mimi siwezi. Sema yuko brother wangu mmoja huyo. Hiyo kazi anaipiga fresh afu hiyo yani kwake kazi ndogo mwanangu. Sema unatoa jiwe ngapi ili mimi nikampangilia tu.
Sikiliza, kama huyo una mshikaji wako.
Yaani hiyo kazi anaiweza ni dakika mtu kashakamatika, wewe una jiwe ngapi hapo?
Sasa jiwe ndo nini?
Oh, uelewi nini sasa? Oh, unatoa shilingi ngapi basi?
Sawa sawa sawa.
Oh, nitakuchomea fegi mwanangu.
Basi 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 brother basi.
Oh, tuendelee.
Sikia, na 50,000 nakupoza wewe. Yaani hiyo ni ya kunipeleka kwa huyo jamaa.
Au sio? Kwa hiyo hapo yani nakunipeleka mchongo ukitiki kuna mali maelekezo hapo.
Nakupoza. Kuna mali na yule kwa mimi nitamaliza na yeye, mimi hapa nikukate 50,000.
Ah, dekindo nalala maskini unamkatajiri mwanangu, hebu fanyia maelekezo.
Koso.
Fanyia maelekezo kabla sijawasha fegi. Ah. Oh, miekundu. Ai. Oh, mwanangu sema baridi sana. Hebu ngoja kwanza ni hesabu yenyewe au umenipiga maana nyinyi hamueleweki. Kwanza oh, mwanangu unaonekana una mahela.
Yeah. Yaani nataka kazi ifanyike.
Usiwaze brother wangu yupo, hii kazi anaifanya bila shida. Ah. Oh, mwanangu sema baridi mwanangu. Mimi mzigo nimeuona, yani kazi imeisha. Wewe naenda kumcheki brother baridi. Ah.
Baridi baridi sasa.
Oh, imeisha hiyo mwanangu, au sio? Sema siku zingine maskani ukija kama hapa, yani hapo mcho ukiheshima piga hodi bado mbali. Oh, si wengine yani dakika za mwisho tunafanya harakati sio.
Kwani sawa, kwani wewe unaitwa nani vile?
Oh, mimi naitwa Chakala Bob, Chakala Bibi, Kala Blaze Mumazi, tukipenda niite Mtunda. Mganga asiyekuwa na kilinge mwanangu. Kwa hiyo yani vipi kwani hujaelewa hata jina moja?
Nimeelewa chaka la bibi.
Chakala Bibi.
Sasa umesikia chaka la bibi, nataka unipeleke sasa hivi kwa huyo.
Oh, sikiliza mwanangu, yule blaza wangu sio kwamba anaingilika kizembe. Kwanza anaitwa 002, namba mbovu.
002.
Michael Gaddafi mwenyewe alikuwa anaijua ile namba.
Kwa
Nimeanza kufanya kazi kitambo mwanangu, ile sio kuingilika kirahisi ile. Sawa, ile yani ile mimi kazi niachie mimi, mimi naenda kusunga naye, yani nachonga naye kila kitu, yani vidapa vyote mimi namuelekeza yule, namkambia kwenye vipito fresh, mimi namsogeza mwanangu. Afu mimi nakuja kukuleta, yani ile kazi ishaisha, mnapata na bei tu.
Kwa sasa hiyo lini sasa labda nikuone? Labda mimi
Oh, sikiliza wewe hapa ndio maskani kesho, mida kama hii hapa, imeshale kama hiyo njoo hapa maskani mimi utanikuta.
basi baridi Mr. Chaka la bibi.
Ukishakuja mimi naenda kufanya mpango kwa msela.
Basi baridi chaka la bibi.
Oh, baridi oh, dakika za mwisho mwanangu sije kuwa micholesha mwanangu tutachomana.
Hamna, hamna.
Oh, sina roho mbaya lakini mimi nitakukili msela wangu.
Kuwa na amani, kuwa na amani. Basi kuwa na amani, kuwa na amani.
Oh, baridi sajichenge usigeuke nyuma. Au sio? Ah, yani jitenzi mkapoa. Baridi mwanangu. Ah, umelala tajiri unamka maskini, sijui ndio ipo watajijua wenyewe. Kikubwa nishapata maokoto hapa mimi sielewi. Ngoja nile zangu fegi hapa. Ah.
Gamba.
Sawa?
Nataka hela yangu ya kodi. Leo siku ya ngapi hujalipa hela ya kodi?
Najua, lakini nilikuwa naomba uniachie kama siku 3, maana hali yangu sasa hivi ipo sawa.
Hela za wanawake unazipata. Kila siku nabadilisha, leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Samu anajitahidi sana. Hata siku moja hakuwahi kulaza. Wewe inakuwaje? Wanawake unabadilisha leo, kesho, leo, kesho. Vipi hela yangu ya kodi?
Mama Kafukoma, najua. Najua. Ndio maana nimekwambia nipe muda, ni siku 3, maana mimi kuna pesa yangu naitegemea kesho ndio naipata. Hata kabla siku 3 nitakuletea hiyo pesa yako Mama Kafukoma. Mbona unanizalilisha Mama Kafukoma?
Baba hapana. Gamba, we ni msumbufu kwenye kodi. Nenda katafute hata loji ambayo ina bei nafuu. Ila nyumba yangu sio ya mchezo.
Ah, sawa basi mimi naomba niende, nitarudi tutaongea vizuri Mama Kafukoma. Twende.
Kesho nahitaji hela yangu ya kodi.
Kwa yule baba ni mtu ambaye anaongea sana. Na ukisema umsikilize yule mama mara nyingi, mimi kwa nakuomba uniamini ninachokwambia.
Yaani mimi siwaelewi. Mara yule anakuita Kim, anakuita Gamba, mara mwingine kuna mwingine anamuita Sam. Kwa mimi sikuelewi na wewe umeniambia unaitwa Sam. Kwa mimi nielewe nini?
Hilo swali mimi nalijua Datu. Mimi ndo Sam. Mimi ndo Sam. Kuna rafiki yangu anaitwa Gamba, ila mimi ndo Sam. Kwa yule waga anajichanganya tu katika majina. Umeona? Yaani si kama vile amekujua jina lako leo, yeye ndio Datu nimemtambulisha pale mimi. Kesho anakuita Mariamu. Umeona? Kwa ndio jinsi alivyo.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi napenda sana kuona nielewa Gamba. Mimi napenda sana sana.
Gamba. Mlikuwa mnaenda wapi? Mlikuwa mnaenda wapi na huyu mwanamke wako? Kwa mimi nakupigia simu na kutumia message ujibu wala upokei simu kwa sababu ya huyu mwanamke wako.
Paulina, unajua wewe
Usisho unajua sana kujitetea. Unafanya nini hapa na huyu mwanamke? Kwa hiyo nimemuuliza Sam, Gamba yuko wapi? Akasema Gamba yuko nyumbani. Yaani huu mguu unaoona hapo kwa unakuja kwa. Kiufupi tu.
Paulina, naomba unisikie kwa makini. Shida yako wewe unawahi kumaanisha. Sina maana kuwa na mwanamke kwamba ndio mwanamke wangu. Huyu ni rafiki yangu tu. Kwa nini unakuwa kwa hivyo lakini Paulina? Huyu ni rafiki yangu.
Rafiki yako gani?
Lakini usiende kokote. Sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda.
Najua nini? Unapenda kuishi na watu gani? Hapo sasa hivi mmetoka nyumbani huko, mmemalizana, mnajua kufanya nini hapo sasa ndio unasema nini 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 makorokoro kibao sana nakwambia hivi.
Lakini Paulina, mbona unaenda? Huyu ni rafiki yangu tu Paulina. Wewe
Usisho unajua sana kujitetea, sasa nakwambia hivi. Takukomesha.
Hebu naomba unisikilize. Najua Datu umeingiliwa na hasira. Sio wewe tu. Hata kama ningekuwa ni mimi, najua ningekuwa na hasira. Lakini huyu mwanamke usimwamini moja kwa moja, kwa sababu huyu mwanamke ananitakaga muda mrefu, ila mimi binafsi simtaki. Haki ya Mungu nakwambia Datu.
Naomba usiwe muongo, umesikia wewe baba wewe? Tena koma. Kila mtu anakuita tu jina moja. Yule kakuita Gamba, yule mama naye kakuita Gamba. Alafu huyo naye upo naye kwenye mahusiano. Alafu tena unakuja unanidanganya baba, koma. Umesikia wewe? Tena unikome, unikome. Oh, sijui nini nini, mimi sijui nini mimi Sam. Yule anakuita wewe Gamba. Kwani huyo Sam ni nani hasa? Wewe usinivuruge akili yangu wewe baba, umesikia wewe? Tena nikome mbwa wewe. Bwana nipate dada tu nijue na nini kila kitu.
Wewe tena. Dada samahani. Nilikuwa nataka nijue yule hivi ni Gamba.
Kwa hiyo wewe huko unatembea naye ulikuwa hujui kama yule ni Sam au Gamba?
Nilikuwa sijui, maana wewe pale umemuita Gamba, mara Sam. Kwa mimi sikuelewa. Mimi namjua kwa jina la Sam.
Ehe, mbona kwa jina la Sam? Yule anaitwa Gamba.
Na Sam ndo nani?
Unataka umjue Sam?
Ndio nataka Ndio nataka nikutane naye.
Au unataka kukutana naye? Namba yako tu.
06 26 84 88 94.
Asante.
Karibu kiti.
By the way, jitambulishe. Unajua ile siku ambayo nilikuona kule kwa rafiki yangu Gamba, kusema kweli nilishangaa sana alivyoniita mimi ni Gamba. Lakini niwe muadhi tu. Mimi naitwa Sam.
Kumbe ni wewe?
Ya, ni mimi. Kwani kuna tatizo lolote?
Ndio.
Tatizo gani? Mbona unashaanza kunitisha? Au ulikuwa unafahamu kabla kuhusu hilo swala la Sam?
Yes, nikwambie nini ndugu yangu. Mimi kwa majina naitwa Datu.
Datu?
Ndio.
Ha? Kumbe ni wewe?
Ndio.
Sasa kama ni wewe, imekuwaje tena huko kule kwa Gamba tena nini? Imekuwaje nikuta kwa Gamba wakati wewe ndio Datu wangu? Na kweli sura ni ile ile ambayo niliona siku ndio hiyo hiyo sura.
Yaani sijui nikwambiaje ndugu yangu. Ile siku tumekutana pale usiku. Mimi sikukufahamu vizuri, yani sikukukalili. Kesho yake nikaenda kumwambia shoga yangu. Kuna mtu ametokea kumpenda. Kama unamfahamu naomba unipeleke anapoishi. Kakaangu akasema mimi sipajui, labda tu tukanikusaidia kutafuta. Kwa hiyo tukapanga siku tukaenda kumtafuta mpaka kwenye ule mtaa ulionionyesha. Kuna mkaka nilimkuta pale nje nikamuulizia, akasema anakaa pale nyumba. Na ile siku nilikuwa nimeingia nimefika, nikagonga mpaka pale, nikagonga mlango, akatoka mkaka mmoja akajitambulisha kwa jina la Sam. Kumbe hakuwa Sam, alikuwa ni Gamba. Kila siku ni Gamba alinidanganya, nikawa naye katika mahusiano. Kinachoniuma zaidi nimeshafanya ni mapenzi.
Niuma sana.
Unajua tokea ile siku ya kwanza nilokuona ule usiku, kwa kweli sikulala vizuri. Nilimfuata rafiki yangu Gamba, nikaenda kumhadisia kila kitu ambacho kilitokea mimi na wewe. Baada ya hapo, Gamba akanishauri, ananiambia kwamba hata iweje hawezi kuja kuniona. Lakini sikujua kwamba alikuwa ananizunguka na mkaja wewe na yeye mkaja mkaonana. Nakumbuka ile siku tulikuja tukaonana, lakini sikujua kama ni wewe. Nilikuwa napata wasiwasi sana, sura yako ilikuwa inanijia katika akili yangu. Kibaya zaidi, nimeshavunja amri ya sita.
Sasa useme hivyo. Mimi niliumiza. Nilidanganywa. Nimedanganywa sana. Naomba nisamehe nielewe basi. Sam, mimi nakupenda.
No.
Sam, naomba tu.
No.
Mimi ya nyuma yote nimeshasahau. Naomba tuanze mahusiano upya na wewe.
No.
Sam, naomba mimi niwe na wewe.
Datu, no.
Sam,
Datu, nisikize nikwambie. Hata iweje, wewe umeshatembea na rafiki yangu.
Hapana Sam.
Hata iweje, haiwezekani.
Sam, yule alinidanganya ni mwongo. Nakupenda wewe.
Datu, ushatembea na rafiki yangu. Hata iweje, mmeshafanya mapenzi. Kwa hiyo kamwe haiwezekani.
Sam, nakupenda Sam. Sam, usinifanyie hivi.
Mwenzako sina tamaa, ukweli nakupenda sana, ila nachunga hisia, uende unapopapenda. Nilihofia kukuambia hisia ya moyo wangu, maana nampenda mwenzangu, rafiki kipenzi changu. Halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Ah, halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo.
Oa chakala bibi. Oa.
Oa vipi bwana?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Oa ndo nimekuja sasa mwanao.
Oh, au sio nikupeleke kwa mwanetu yule 002.
Da, usiku mwanangu sijalala mwanangu, mchizi ananiwazisha kichwa sana.
Au sio anakusumbua kichwa. Au sio anakuumiza kichwa ulali.
Ananiumiza kichwa sana.
Oh, umekuwa mboso nini maana mboso ndo anaanza mapesa akwambia kama kupewa. Baby sare.
Oa ndo nimekuja sasa tuende kwa mchizi wako yule ili tuweke mambo fresh kuhusu tulichoongea jana.
Oh. 002. Oh, mimi nishampangilia mwanangu. Nishamnyoosha kila kitu, yani kakaa hivi hela ipo.
Mwanangu kuhusu maokoto mwanangu wewe usiwaze.
Au sio? Maana yule kumtoa mtu kichwa ni ile.
Huo ndo naye mtaka mimi. Yaani pale tunafika mimi nakuacha noti na yeye mwenyewe nitamalizana naye. Yaani wewe usiwaze chakala bibi.
Unaniachia ile kibosi Shegele shegele kibampani ile.
yaani kama kawaida. Yaani kibapani si nini hivyo vyote hivyo mwanangu chakala bibi.
Oh, sema usiende kupiga kodi za wauni 43 kodi kizembe huko.
Ah, sawa ila kama sijui ungemaliza, sijui ungekuja kumalizia ili tuondoke.
Sio nikapiga moshi hapa.
Eh.
Ila nikapata timu ya mwisho, yani nikijikatalia nikiweke mabigosi mademtecha, yani wazungu wanasema education attention, au sio? Juma geuka mbele tembea ng'oe.
Ah.
Ondoke mwanangu, vipi hiyo mistimu mwanangu, usiogope. Au sio?
Eh, chakala bibi mambo mengi.
I swear nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu.
Jamani mwizi! Jamani mwizi!
Karibu yangu mimi Sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami
Sio zuri na wizi sana. Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Kaka alikuwa amenielekeza kuna sehemu nipeleke huu mzigo.
Ah, sawa. Wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Datu. Wewe mwenzangu wewe unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Sam.
Oh, jina zuri. Basi nilikuwa naomba unisindikize tu sehemu ninayoenda kama umekataa hela zangu.
Naogopa sije enda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia.
Hela. Unakataa hela. Ni kwa sababu umemsaidia. Yule mwanamke alikuwa anajitoa tu mwanangu, labda nikwambie kwamba alikuwa anaogopa, alikuwa labda na mzigo wa kutosha. Anaona huyu nikisema nimpe mimi hizi hela, nikishindwa kumpa hizi hela, itakuwa ni tatizo. Wewe unakataa pesa. Eh? Jamaa, hivi una akili kweli? Afu mbaya zaidi eti yule mwanamke kwamba anakwambia hivi, bwana mimi nataka nani, si namba ya simu, si nani na nini. Eti unamwambia hapana, unajua hapa sina simu, si na nini na nini. Unamuelekeza mimi naishi pale kutoka nyumba ya pili nyumba ya tatu. Kwamba atakufuata. Yule mwanamke alikuwa anaogopa tu, kwa sababu alikuwa anaogopa kiaje kwamba huyu kaka kanisaidia na mimi nina pesa nyingi.
Naogopa sije enda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia.
Elewa tena.
Maumivu ya mapenzi.
Ah, unapenda sana la.
Au sio?
Vipi, hakuna mtu amekuja kuniulizia labda?
Mimi sijamuona mtu. Kwani kuna mtu ambaye amekuja hapa labda amekwambia kwamba kuna mtu amekuulizia?
Ah, sasa Datu yule alikwambia Datu naye hajaja labda.
Mimi sijamuona.
Maumivu ya mapenzi yangu nalia, maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa.
Ningekwambia.
Licha ya mapenzi yangu upendo.
Gamba, basi na nini chini sini? Ah, poa.
Licha ya mapenzi yangu upendo wangu nalia, maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu upendo wangu kwako, ukurasa wa mapenzi yangu moyoni mwako upo. Nimejifunga jela, jela ya mapenzi.
Vipi, mbona kinyonge hivyo askari wangu?
Wai, hamna.
Unakuwa wasogea hapo sasa.
Haina noma chaka bibi. Wai,
Oa wewe, oa umeingia maskani mwanangu, tulia. Sio hivyo kinyonge. Oa blaza, oa kama kaa.
Mchumba umemtoa.
Oa sasa sikiliza blaza, huyu hapa ngoja kwanza nigonge fegi kwanza. Unaelewa vitu vyetu hivi hapo bila simu havie. Bila simu havie. Haviendi kamkubwa. Wewe hapo
chaka bibi, si unajua time.
Kaka mkubwa huyo hapa, unaona huyo hapa. Ndio yule mwenye ile deal alikwambia nitatoka mtekee mtu. Sawa. Kwa mimi ndo nimemforce mazingira ni kama nilivyokupangilia, nimemelekeza, mimi nimekuletea kwako, yani ufanye ile kibabe, yani mmalizane baridi mawe yanayo.
Maisha ya kweli. Unaitwa nani?
Baba mimi naitwa Nasibu. Ila maarufu hapa wanaita Chibu.
Ah, Chibu uongo.
Wewe unatakaje sasa?
Oa, issue iko hivi blaza. Unajua nimetoka zangu mimi Mambele kule. Kuna pisi yangu ambayo ilikuwepo hapa mtaani ambayo nilikuwa na malengo nayo. Si unanipata hapo?
Ah, pisi uongo.
Kama kawaida.
Ehe.
Sasa nimekuja nikuta kuna mchizi mmoja anamuimbisha imbisha, yani anamsumbua yani paka demu anielewi.
Kakuovertake.
Kani overtake.
Eh.
Sasa jambo kubwa ambalo limenifanya nije hapa, nilimpeleleza ila nikagundua huyo mshikaji anaitwa Sam.
Ndio.
Sasa nikaona isiwe kesi. Nilimfuata mshikaji wako anaitwa huyo nani sijui Chakala Bibi huyo. Ila akaniambia yeye hii issue afanyaje haiwezi. Nije nikuone wewe mwenyewe kamanda.
Hapa umefika mwana.
Issue ni hivi.
Eh.
Yule anataka atekwe.
Hapa ndo umefika.
Kwa hiyo mshikaji akanieleza wewe ndo kila kitu mafia nini. Nikasema lazima nije nikuone blaza. Yaani ameniumbisha sana kichwa siku mbili silali kabisa yani.
Umedata uongo.
Kama kawaida nadhani mapenzi hisia, si unajua?
Aha.
Kwa hiyo ndio hivyo yani yule anataka tumteke. Kila kitu mimi nitamaliza.
Sasa sikia bwana. Kuna milioni 5 hapa. Malize kazi.
Sikia, hela sio issue sana. Nadhani nikuwekee hata milioni 2 ukimaliza kazi tunamaliza hiyo milioni 3.
Hapo umetisha, leo usilete ngendembo, maanake mimi ushangingi huwaga sifagili.
Haina tatizo.
Nikisema kazi yangu inakwisha, inakwisha, tunamaliza, unaweka mzigo, tunamalizana.
Sawa, ngoja nikutumie muamala hapa.
Oh, sema kamkubwa mimi msinitenge hapo, mimi nataka changu wanangu, hii kazi sio kitoto.
Hem, tulia wewe, tula wewe, mbona hata ushangingi?
Au sio? Basi baridi mwanangu, ila mimi ndio hivyo nataka maokoto nini fresh, mnizingatie mwanangu, msije mkanitema.
Tula sasa.
Baridi.
Hebu tia namba yako hapo, ruhusu hapo.
Yeah.
Hebu hapo icheki hapo itakuwa tayari hiyo.
Ah, kumbe wewe uchekeshi, uongo.
Sasa bado kitu kimoja.
Eh?
Hii kazi unaifanya lini?
Huu mzigo unaisha leo. Yaani mimi namaliza na clear kila kitu.
Leo leo.
Wewe Chakala Bibi anakupa location, mimi natoka hapa naenda kuchukua vifaa, tunakutana mzigoni.
Wasomi nitituma swala kutoa location, mimi na mimi mwenyewe hapo fresh
Tula wewe. Tulia.
Basi kama hii mishe ukienda vizuri, mimi nitakuongeza na yeye mwingine. Iwe M6.
Hapo umecheza.
Eh.
Sikuumizi mwanangu, mbona kama vile unaogopa?
Tushakuwa familia.
Usilete ushangingi sasa.
Haina noma. Sasa mimi niwakimbie Chakala Bibi.
Baridi.
Oh, so sema unatukimbia, oh vipi tunakukimbiza 45 tunaga pigo hizo mwanangu.
Chakala Bibi, sisi tushakuwa familia wewe.
Au sio? Baridi askari wangu.
Na unasubiri nini hapa? Chekecha wewe.
Oh, vipi kamkubwa moto kama hivyo basi baridi mwanangu.
Toka! Toka bali.
Mimi mchongo flow.
Toka balia.
Basi poa mwanangu.
Toka balia.
Cheki mwanangu.
Chekecha.
Baridi kamkubwa.
Unaita ushangingi hapa.
Mwanangu,
Mimi sitaki hizo wewe, tembea.
Baridi mwanangu.
Wewe ukishaleta mchongo unatembea mzee, nitakukatakata, unanijua mimi.
Shida askari wangu.
Nitakusomea kesi sasa hivi. Shamba nini?
Datu, mbona uko kwenye hali hii? Kimekuta nini Datu?
Usinishike huko, niache. Unanishika nini? Ujue kilichotokea? Hivi wewe umenifanyia nini mimi? Wewe kunidanganya mimi hivi? Wewe si Gamba eh. Wewe si Gamba. Alafu unaniambia wewe Sam, si Gamba eh. Nakuchukia, nakwambia nakuchukia mwanaume. Wewe kunifanyia mimi hivi kweli? Umeharibu uhusiano wangu. Umepoteza hisia zangu zote za kimapenzi. Nilikuwa nampenda Sam lakini ukanidanganya, unasema wewe Sam. Wewe ni Gamba, huwezi kufanana na Sam hata siku moja. Wewe ni Gamba, nakwambia, wewe ni Gamba. Wewe kunifanyia mimi hivi, Sam hanipendi tena kwa ajili yako. Na ninakwambia hivi, Sam yote nishamwambia, najua yuko nyumbani anakusubiri.
Lakini Datu, naomba basi unisikilize. Najua ila kutokana na kosa ambalo nimekosea Datu, najua yote kwa sababu ya mapenzi. Yote kwa sababu ni nguvu ya mapenzi, mimi nakupenda.
Pumbafu wa akili wewe. Wewe kunifanyia mimi hivi.
Tafadhali Datu, nipo chini ya miguu yako. Ninaomba unisamee. Sio makusudio yangu mimi. Najua kila kitu. Maana Sam aliniambia ukweli wote kuhusu wewe. Lakini mimi kusema ukweli, toka siku ya kwanza nilipokuona, nitokea kukupenda Datu.
Tena koma, unampenda nani? Unampenda nani? Nani akusamehe?
Datu, mimi sina makosa yoyote. Hiyo yote kwa sababu nilikupenda. Na nashindwa kuelewa kwa nini nilitokea kukupenda. Najua unampenda sana Sam. Ila mimi nimekuwa ni zaidi ya Sam jinsi ninavyokupenda. Mbona unaniachia maumivu makubwa Datu? Nakupenda. Ah!
Dada, wewe umekaa nje peke yako hapa afu unalia. Nini kimekukuta?
Kaka, unakumbuka kuna kipindi kimoja nilikwambiaga nimekutana na mkaka mmoja alionisaidia?
Eh, nakumbuka uliniambia.
Basi yule mkaka mimi nilitokea kumpenda.
Mm. Mhm.
Aliniambia anaitwa Sam.
Sam.
Lakini hiyo siku nimeenda kwake, nilikutana na mtu mwingine ambaye mtu huyo aliniambia naye anaitwa Sam. Kumbe yule mtu anaitwa Gamba.
Kwa walicheza mchezo?
Hapana. Yule mkaka ndo alonidanganya.
Huyo ambaye Gamba anajiita Gamba ila anajiita Sam kumbe ni Gamba.
Ndio.
Na huyo Sam unafahamu anapokaa?
Kwa Sam napajua anapokaa.
Sam anakaa wapi?
Kilimanjaro.
Ai, Kilimanjaro kule juu?
Ndio.
Na huyo Gamba?
Gamba sijui anapokaa.
Sio mlikutana naye vipi yani?
Kaka, mimi nilimkuta kwenye nyumba ya Sam.
Haina balaa.
Na kingine kikubwa. Kuna kitu nishafanya naye.
Kitu gani?
Nishafanya naye mapenzi. Ndio amesababisha mpaka Sam hanitaki tena.
Hii balaa. Yaani umefanya naye mapenzi huyo Gamba huyo? Sasa hapo nakusaidiaje mdogo wangu? Mbona sasa umeshabalaa?
Kaka, mimi Sam hanitaki. Kisa huyo rafiki yake Gamba.
Naweza kukutaka maana rafiki yake ametembea na wewe.
Kaka, mimi naomba unisaidie.
Pale Kilimanjaro anakaa nyumba gani pale? Huyo Sam?
Nyumba namba 42.
42. Basi sawa, mimi nitaenda pale nitamuulizia, nitamtafuta huyo Sam, nitaongea naye. Si ndio unayempenda?
Ndio nampenda.
Imeisha.
Karibu.
Karibu. Sasa dada, mimi niwaache mara moja. Karibu. Sawa, wewe.
Sawa kaka, baadaye.
Mimi niko ndani.
Haya.
Shoga yangu.
Karibu.
Vipi?
Safi.
Mbona unalia kama unipigie simu unalia? Shida ni?
Shoga yangu.
Unasikia? Kuna kazi nataka tuifanye sasa hivi mara moja. Kilimanjaro pale tunapopata. Kuna taarifa za mtu mmoja nazihitaji pale. Anaitwa Sam. Kilimanjaro hapo hapo. Nyumba namba 42 ya. Sasa hivi mara moja. Afuatilia hapo chapo afu nijuze sasa hivi. Ah, poa.
Yule mchumba ndio huyo hapa. Nimekuletea kama ulivyotaka. Nilikwambia mapema tu utakamilisha kazi yako. Kazi yako hii hapa.
Okay. Sam Mbosso.
Ni kwani wakina nani?
Tujua taratibu. Ila labda tu nikwambie kitu kimoja. Hili jina limenisumbua sana ndani ya hii wiki. Yaani nikilala Sam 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 Sam, hatimaye kumbe ndo wewe, yani kidudu kidogo tu. Na kuonea huruma sana ulipoingia. Umeingia kwenye chaka moja baya sana ambalo kutoka sidhani. Unatembea na demu wangu Datu. Nishafanya uchunguzi na nimegundua hilo. Na ndio maana nimekuweka. Ogopa sana my brother. Mtu ametafuta pesa kwa jasho lake ili mambo yake yaende. Mimi nimetafuta pesa kwa uchungu sana ili je niishi.
Datu kwa furaha. Datu ndio moyo wangu mimi. Nimerudi ili nimchukue, nifunge nayo ndoa, niondoke naye kabisa. Nakuja kushangaa wewe. Yaani wewe ndio unamsumbua kichwa.
Jamani, naombeni mnisamehe.
Nadhani sijamaliza. Hii dunia brother, tunapita wote. Na kila mtu kwenye hii dunia atakufa. Ila kila mtu anaogopa kufa. Yaani inamaanisha kila mtu anaogopa kuwa wa kwanza kufa.
Ndio.
Nikiwa na maana leo mimi nakuonea huruma sana kwa unatangulia mbele za haki. Sitaki kuongea sana. Kwa kitu. Umesikia?
Shoga yangu. Mbona nipigie simu unalia? Shida nini sasa? Sikuelewi.
Yaani shoga yangu sijui nikwambie nini. Usiseme nikuta kunikuta.
Yapi tena?
Yule mtu ambaye nilikuwa nakwambia anaitwa Sam. Kumbe sio Sam. Yule anaitwa Gamba.
Wewe. Na imekuwaje?
Kitu kingine cha aibu shoga yangu.
Hebu nielezee basi hata kwa ufupi dada.
Yaani cha kwanza huyo sijui ndo Sam sijui Gamba. Mimi nishafanya naye mapenzi.
Wewe. Sasa na huyo Sam.
Hebu nipe pole kwanza shoga yangu.
Pole. Maana sio kwa hayo makubwa.
Sam kajua kila kitu kuhusu Gamba.
Kweli?
Ndio.
Sasa unafanyeje?
Sam kaniacha kweupe mbele za watu.
Hapo sijui tena kusaidiaje mtu wangu. Sielewi eti. Yaani unanivuruga. Unajua kunivuruga?
Yaani shoga yangu. Mimi sijui, naomba tu nisaidie lakini kama utojali.
Sasa tunafanyaje dada?
Mimi hapa kakaangu nimemhadisia kila kitu.
Wewe umemhadisia kuhusu haya?
Nimwambia.
Datu.
Sasa unadhani nitaficha mpaka lini?
Kasemaje?
Amesema ngoja nenda kamtafuta Usamu.
Basi tutawasiliana. Tutapokuwa naendelea, sawa?
Ah, shoga yangu, lakini mimi ndo tukio hilo lilonikuta.
Pole ndugu yangu.
Asante.
Maana hapo mazito.
Niambie.
Ndio mkuu.
Mmempata?
Ndio tumempata ila katekwa.
Katekwa?
Ndio mkuu.
Ni nani?
002.
002?
Ndio boss.
Okay, sawa, sawa. Huyo jamaa namfahamu huyo. Ni muuaji hatari sana ukodishwa huyo.
Ndio. Ndio.
Sasa cha kufanya hapo inatakiwa mfike kule maskani kwake mara moja sasa hivi.
Bila shaka.
Dakika 2 na mimi nitakuwa hapo nishafika hapo.
Sawa.
Hapo haraka sana kabla hajamfanya kitu chochote hapo.
Sawa.
Wewe mpumbavu umemchukua. Yaani unamchukuaje kipumbavu pumbavu hivyo?
Sikiliza kwa makini wewe bwana.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Leo umeona huu ulimwengu mzima. Sasa huu ulimwengu unapotea kwenye ulimwengu.
Naombeni mnisamehe.
Hebu imagine hawa watu wote hapa duniani wasikuone wewe.
Naombeni mnisamehe.
Poa, kaza mtoto wa kiume vipi mwanangu?
Sawa Gamba.
Kaza.
Huyu anatakiwa apelekewe. Sawa.
Sawa Sam, utakiwa uteketee, tufanyaje kazi za kiboya.
Huyu
Jamani, naombeni mnisikilize.
subiri nikwambie kitu kimoja. Huu ulimwengu ukifanya vitu vya kipumbavu kwa watu wenye pesa lazima kupoteze. Na hapa mimi sija kuletea maigizo. Sawa? Au ushaniona kwenye maisha yako?
Hapana bro, hapana.
Kuletea maigizo.
Sijawahi.
Mimi leo nakuua. Usiponiambia Datu unamwacha au mpo naye vipi? Kwa sababu mimi nishajua kama wewe ndio unamzuzua kichwa Datu. Sasa mimi
Oa mwanangu wewe.
nakuteketeza wewe kwa mikono yangu.
Oa. Oa, mimi sijakusahau. Hii namba unaijua, hii sura unaijua vizuri, yani unaielewa ile ile mwanangu. Yani hapa silo tunakukili hapo. Unaisha mwanangu. Sikiliza mwanangu, ile siku mimi ulinirusha ule ndege nilikuwa tayari nishapola pochi ukapita nayo mwanangu, nilikuwa nakutafuta kichizi, yani leo umeja kwenye mfumo yani ile huyu hapa huyo hapa. Yani wewe tunapita nawe kidampa hicho tunaruka nacho. Oa boss, maliza kazi, hatuna mambo mengi mwanangu. Alafu mchongo wangu mimi ukae pale pale hela, sitaki mnizingue. Nye vipi nye? Oa, kifo kinakuhusu mwanangu, yani tuna msaada na wewe. Mkaje.
Safi safi.
Vipi wewe?
Jamani nisikilize. Naombeni kwanza mnisikilize kidogo niongee please.
Ongea na kusikiliza.
Sikiliza nini wewe?
Mwacha ongea na msikilize.
Nisikilizeni. Mimi hapa sawa. Mimi kweli mimi ndio Sam. Lakini Datu namfahamu ndio, lakini kuna mtu fulani ni rafiki yangu anaitwa Gamba. Huyo alimdanganya Datu kwamba yeye yule Gamba ndiye Sam. Kwa hiyo akawa ametembea naye. Kwa hata mimi zamani nilikuwa nampenda sana Datu, lakini kwa kuwa nimeshagundua kwamba huyo rafiki yangu Gamba ndo ana mahusiano naye, mimi nimekuwa nimeshaachana naye yani bro. Kwa hiyo hata mimi hapa nilipo Datu yani sio mpenzi wangu.
Hata kama wewe sio sijui wewe Sam sijui nani, mimi nachojua wewe ndio Sam. Na hizi triki zako unazoniletea blaza, mimi nazijua. Kikubwa ushanijua mimi ni nani, si ndio? Sasa mimi nakuua sijui na wewe sijui Gamba sijui Sam, wote mtaonja mauti. Yaani mchezo mchafu unaonichezea hapa, mimi naujua kitambo. Wewe ndio Sam na huyo sijui ni nani nani sijui Gamba sijui nini, mimi sitaki kuelewa. Alafu kitu kingine ambacho hujui, wewe ushajua mimi ni nani na ushajua hii siri. Kwa hiyo mimi siwezi kukuacha hai. Wewe utakufa na huyo mpumbavu sijui Gamba sijui Sam, wote mtakufa.
Stop! Sisi ni polisi, mko chini ya ulinzi. Wakamateni, wanakimbia.
Stop, stop, stop.
Wewe ni nani na unafanya nini huko? Wewe ni nani?
Wewe nani? Wewe sogo wewe.
Ongea.
Mimi Chibu.
Tuenda kuongelea mbele polisi huko.
Uli.
Tumekuta kwenye eneo la uhalifu, nani mhalifu?
Mimi sio mhalifu.
Kama wewe sio mhalifu, ulikuwa unafanya nini humu jengoni tena ukiwa umeshika silaha na mtu umemfunga like that? Wewe ni nani baba? Changamka.
Na huyu nani huyu?
Jamani sikizeni. Mimi naitwa Sam. Hao waliniteka, wanataka kuniua. Naombeni mnisaidie jamani.
Ah, mimi sijamteka huyu.
Tulia hivyo hivyo.
Tulia.
Wewe solo wewe
Oya, tulia.
Tulia. Nenda kutoa maelezo polisi.
ndio ni askari.
Nyanyuka, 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 nyanyuka.
Hapa sio kwa kujuana kazi.
Juu.
Jamani, afu kuna vitu vyangu wanavyo, hawajanipa vitu vyangu.
Vitu gani?
Vitu gani?
Begi pamoja na viatu vyangu.
Ah, vitu vyake viko wapi?
Niko hapo hapo.
Twende kutuonesha.
Hili si ndio begi lako?
Hili ndio begi langu.
Lina vitu vyako?
Kuna nguo zangu.
Sasa anatakiwa ubadilishe hizi nguo. Lakini wewe sio mhalifu, si ndio?
Mimi sio mhalifu, aliniteka tu wale.
Unajitetea? Watoto wadogo mnakuwa mnajihusisha na mambo makubwa. Sasa hivi ndo nini? Si unaweza ukamuua mtu.
Na ni akina nani hao?
Huyu hapo ndio yule Gamba nilikwambia.
Ah, ndo Gamba huyu.
Ndio.
Afande. Yuko. Watoe kwanza au tumalizie nao kwanza.
Hapo nadhani wangetueleza wanahusiana vipi, maana mimi hapa sielewi. Inakuwaje?
Huyu ana kesi yake huyu. Huyu ndio yule alikuwa anatembea na mdogo wangu. Anasema yeye anajiita Sam, kumbe ni Gamba. Si ndio huyu?
Ndio.
Mimi mkuu nachoona, tulia.
Wewe.
Yaani nachokiona mimi huyu nahisi hana hatia. Tunaweza kumruhusu afu sisi tukabaki na wahukumiwa.
Huyu katembea na demu wangu.
Wewe.
Tulia.
Huyu ndo Sam.
Ndio.
Naomba hakikishe mwenyewe.
Ah, kuja hapo. Unabeba magendo huko?
Sina magendo yoyote.
Na ilikuwaje alikokamatwa kule?
Blaza, ni kweli najua ndio kufanya Datu. Lakini mimi ndio nilomsaidia Datu ile siku ambayo wewe ulikuwa umeniagiza vitu. Na nilimpenda sana Datu sana toka siku ya kwanza niliyomuona. Hatukiishia hapo. Mimi napokaa nakaa na rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu zaidi ya ndugu. Nilikuwa namheshimu sana kama rafiki na kama ndugu pia. Nilikuwa namwambia habari za Datu kila siku. Kwa mimi nampenda sana Datu, nampenda mno. Nilikuwa na mpango nije hata nifunge naye ndoa. Tukiishia hapo. Kumbe Datu akawa ananitafuta. Akaja kukutana na rafiki yangu. Gamba akamdanganya kwamba yeye ndio Sam. Na kuishia hapo tu. Wakafanya mpaka mapenzi bro. Na hicho ndio kinachoniumiza mimi. Na sio hilo tu. Sio unakuja kujua. Nishachelewa. Datu, najua kwamba uenda kweli ulikuwa unanipenda. Lakini umeshachelewa Datu. Moyo wangu una jeraha kubwa mno. Una jeraha kubwa sana. Datu, kamwe haiwezekani tena uje kuwa na mimi. Huyu alikuwa ni rafiki yangu zaidi ya ndugu. Nilikuwa namheshimu kama rafiki na kama ndugu pia. Datu, hata iweje siwezi kuwa na wewe kamwe. Gamba rafiki yangu, najua ulikuwa unampenda Datu sana. Mimi niliuliza labda mimi nitafanya. Ni kweli. Lakini wewe sio kunifanyia mimi hivyo. Gamba, wewe ulikuwa kama ndugu yangu. Lakini siku ya leo navunja undugu mimi na wewe, navunja na urafiki. Tusijuane.
Usiseme hivyo.
Kaa kimya wewe.
Datu, naomba usahau kama ushakuwa na mtu kama mimi na wala kuniona. Nitaondoka, sina pa kwenda ndio, lakini nitaenda mbali ambapo hamtoniona tena.
Hapana. Jamani Sam. Niache! We, nakuchukia kaka.
Najua unashindwa kuongea, najua, ila mimi nitaonekana mjinga hata siku zote. Yote kwa sababu ndio mwingine mpaka najuta, najuta kwani nimeingia katika mzigo ambao sio wa maana. Naona kama naingia kwenye dhambi. Sawa, nimemkosea rafiki yangu sana. Ilikuwa kama ni masiara kwangu siku ya kwanza kukuona wewe. Nilitokea kukupenda sana. Ni sio makosa yangu.
Na kama utaamua kuniacha mimi, ni bora tu nijiue, najiua. Mimi nakupenda.
Wewe koma, unampenda nani mpumbavu wewe?
Nampenda.
Wewe.
Kumbe ni wewe.
Kaka. Gamba. Chibu. Mimi najua eti mlikuwa mnanipenda. Lakini siwezi kuwapenda kamwe. Maana nyewe hamna mapenzi ya dhati kwangu. Hasa wewe kimburu. Tena nikome. Kaka, mimi naondoka kwenda kumtafuta kipenzi changu.
Nilijikwaa hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza.
Bro, nakuomba, nakuomba wewe ndo kaka, nakuomba.
Wewe.
Mimi nampenda sana Natu, haki ya Mungu nampenda.
Hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza.
Na bila yeye mimi sidhani kama ninaweza nikaishi mimi. Natu mimi jamani, Natu wangu mimi.
Yale ninayoshindwa kwa akili zangu, Mungu anayajua. Yale nisiyoweza kwa elimu yangu, wewe
Kwani nateseka mimi hivi vyote jamani?
huenda nikabadili, huenda nikabadilisha.
Mapenzi yananitesa mimi. Kwa nini nilipenda? Kwa nini nilipenda? Kwa nini?
Mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale ninayoshindwa kwa akili zangu, Mungu anayajua. Yale nisiyoweza kwa elimu yangu, wewe utatatua. Huenda nikabadili, huenda nikabadilisha.